Haleluya, mtu wa Mungu. Nitumie nafasi hii kuelezea moja kati ya mambo ambayo yanaendelea mitandaoni. Nielezee hili jambo, na yeyote ambaye unanisikia, wewe unanifahamu mimi niko hivyo. Niko hivyo na hapa sijatumwa na mtu, ila hayo nayoongea ndiyo yaliyo moyoni mwangu. Kuna jambo nimeligundua katikati ya watu ambao huwa mnakuja na kuongea mambo kadha wa kadha. Nifahamike jambo moja ambalo nimelisema kwenye klipu iliyopita, ya kwamba dunia yote inaelekea upande mmoja na kila anayepingana nayo anaonekana ni mbaya, anaonekana amepotea, anaonekana ni mjinga na vitu kama hivyo. Sasa nimekuwa na kundi fulani la watu ambao kila clip ukituma dakika fulani tu zikipita, watu fulani, viewers fulani wakifika, wao wanakuja wana comment, wana crush, wanafanya hiki, wanafanya hiki. Kwanza niongee jambo. Yaani kulingana na sheria tulizonazo Afrika, hakuna neno ambalo mhubiri anaweza akaongea likawa linafanana na sheria, halipo. Hakuna neno mhubiri yeyote wa kweli wa neno la Mungu anaweza akaongea likafanana na sheria, kwa sababu sheria zetu Afrika ni ukatili, ni unyama, ni kuumizana wenyewe. Sheria tulizonazo Afrika ni sheria ambazo we hebu ona baadhi ya maeneo, yaani sheria au taratibu za kimahakama zinaandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Hivi Watanzania wote wanajua Kiingereza? Watanzania wote wamefika hizo level za kusoma Kiingereza? Lugha ya mawasiliano ya kiofisi Tanzania ni ipi? Si ni Kiswahili? Tafsiri ya zile sheria kuwa za Kiingereza, maanake sio sheria za Tanzania, ni sheria zilizotungwa na wenye lugha zao Waingereza au wengine wakoloni huko ndo waliotunga zile sheria. Kwa sababu kama kweli tuna watu waliosomea sheria, kwa nini tusingokuwa tuna sheria zetu zilizojaa utu na usawa kwenye jamii? Haya, nirudi kwanza nikwambie hivi, hakuna jambo mhubiri wa kweli anayesimamia neno la Mungu, au nitumie lugha, anayesimamia utu na haki, anaweza akaongea likawa liko sawa na sheria. Halipo hata moja, hata moja halipo hata moja. Karibu yote ambayo tunaweza tukaongea mitandaoni, yeyote yule ambaye unasema umesoma sawa, sio sheria sio nini, yeyote yule makosa utayaona, yani makosa yale ya kisheria utayaona, ila ungekuwa ni mtu una utu, una ubinadamu, usingeona makosa, kwa sababu ubinadamu ni kupangana, ubinadamu ni kuwekana sawa, ubinadamu ni kuelekezana, ubinadamu ni kuhoji kwa nini ile aliko sawa. Ubinadamu sasa, ubinadamu acha na sheria kwamba kwa nini unaongelea kitu kama hiki, unafanya kitu kama hiki. Sheria, mhubiri wa kweli kabisa, hakuna jambo anaweza kalinena, anaweza kalifanya aendane na sheria. Yaani sheria, mimi ndio maana nasema tungekuwa tuna watu kweli wanaitwa viongozi, basi wangesema Biblia na Qur'ani ndio katiba mama. Yeyote atakayekiuka Biblia, atakayekiuka Qur'ani, huyo ndo awe anastahili adhabu sawa sawa na maandiko matakatifu au vitabu vitakatifu vilivyotoa suggestions. Lakini alimadam tutaendelea kubaki kwenye sheria ambazo wazungu walitutungia, always tutakuwa ni watu ambao tunakosoana. Sasa kwa nini nimeongea haya? Kuna baadhi ya watu ambao kila clip ninayotoa mtu anakuja na comment, yaani hapo ulipoongea una makosa mengi kisheria. Kila clip ninayotoa. Sasa nikwambie, kwanza nikwambie wewe unaye comment, nikwambie kuanzia leo na kubloku, mimi sina haja ya kufuata hizo sheria zako za kishetani. Hizo sheria mimi sizifuati. Hii Biblia hii imeruhusu tuchague walimu. Channel za kuangalia sio ya kwangu tu, kaangalie za wanaoongea kisheria huko. Mimi naongea sawa na Biblia, sawa na haki, sawa na utu, na sio jambo la ajabu kusimamia haki na utu na ukajikuta kwenye mazingira hayo umekamatwa, umefungwa, umeteswa, kwa sababu Biblia hii inayosoma watu waliosimamia haki na utu na usawa hawakuwa watu waliokuwa na patano na mapatano na ulimwengu. Mnaongea Injili na Biblia ipi nyie? Ambao Biblia unaongea kila wanaotaka watawala, unaongea watawala wakiupiga mwingi na wewe unaongea kweli, mmeupiga mwingi sana, na sisi huku tunalamba asali.
Kwa kweli hongera sana. Hapana, mi Biblia ninayoongea mimi, ninayosoma mimi ni Biblia ambayo haitaki niwe na ila, haitaki niwe mnafiki. Ninapoumia nasema naumia. Mahali ambapo silambi asali nasema Bwana, huku mimi nalamba aloe vera, huku nalamba pilipili kichaa, silambi asali. Mimi huku naumia, sio kwamba napata, hapana, naumia kwa sababu ni wazi kuna mambo ambayo naumia. Hasa mwisho yote, kwa sababu sina sauti, sina mamlaka, sina magereza, sina polisi, basi mamlaka kwa sababu yenyewe na polisi ina magereza. Hapana, sio kweli. Kina Paulo wako mahali walitetea haki, walitetea utu, walitetea usawa, kwa sababu hiyo walifungwa. Watu wakati wengine wanasema hapana, kina Paulo walifungwa kwa sababu walikuwa wanamhubiri Yesu. Yesu ni nini? Yesu sio jina Yesu. Yesu ni matendo, Yesu ni maisha. Wakristo waliitwa Wakristo kwa sababu ya matendo yao ya kufanana na Kristo, utendaji wao unaofanana na Kristo. Ndio maana Yesu alikuwa anakemea Mafarisayo, ole wenu Mafarisayo na Masadukayo, mnawaagiza watu watoe sadaka, wafanye hivi na nyinyi wenyewe hamfanyi. Kwa nini alikuwa anakemea? Kwa sababu Mafarisayo walikuwa hawana utu. Unamwagiza mtu fanya kitu 1 2 3, wewe mwenyewe ufanye, hauna utu. Ndio sawa na tuseme leo hii sisi ambavyo tunaagizwa tutoe tozo. Je, rais anatoa hiyo tozo? Kila muamala anaotuma anakata hizo tozo. Waziri, kila waziri anakata hizo tozo. Haya, wakati waziri wa mawasiliano unatupandishia bei za bando. Je, wewe waziri wa mawasiliano na wewe unanunua bando hizo? Unanunua hizo bando na wewe unakatwa hizo hela? Haya, hata kama tungesema wewe unanunua hizo bando, unakatwa hizo hela, je, wewe una haso, unajua maumivu ya shilingi 100 inapatikaje? Unajua maumivu ya 100 yanapatikanaje? Unajua maumivu ya 500 yanapatikanaje? Unajua jinsi ambavyo mtu anaweza akawa na haso kwa siku nzima itafute 1000, alafu 1000 hiyo hiyo na wewe unapambana upate kipande cha hiyo. Ndo tabia ambazo Kristo, ambaye hizo anasema Yesu alikuwa anakataa. Paulo, hata kwa sababu Paulo alikuwa anahubiri Kristo. Kristo sio jina Kristo. Yesu sio jina Yesu. Mhubiri Yesu, acha kupambana na mamlaka. Yesu ni utendaji, ni ufanisi wa mambo, ni namna ambazo mambo yanafanyika. Ndio maana nimekwambia alikemea tabia za Mafarisayo kuwaagiza washirika wao wafanye mambo fulani ambayo wao wenyewe hawafanyi. Ndivyo ambavyo viongozi wetu wanaweza wakawa wanafanya sawa na Mafarisayo. Halikadhalika kama Yesu alikemea Mafarisayo, sisi nasi tumefanywa wanafunzi, tujifunze tabia za kuwa kama Kristo. Mimi nikwambie, Biblia hii imeruhusu kujifunza kwa mtu unayemtaka. Ondoka na kufukuza tena kwa jina la Yesu. Na kufukuza, ondoka. Unaye comment ya soma kwanza sheria, soma kwanza sheria. Mimi sheria pekee, iwe nitahukumiwa kitu chochote, nitakamatwa kwa sababu nimesimama na neno la Mungu. Nitahukumiwa kwa sababu nimesimama na neno la Mungu. Na nyewe wote mnaosema hilo sio neno la Mungu, hizo ni siasa, usiendelee kuhubiri, ondoka, sijakulazimisha. Kafuatilia ambao wana akili nzuri huko. Nyie vijana mmechanganyikiwa, hamna akili na baba yenu anawapoteza. Ondoka, acha kufuatia waliopotea wewe. Unafuatia waliopotea wa nini? Hii mimi nimekwambia hii njia niliyopotea hii njia niliyopotea. Sijichui kama wewe, sina tamaa kama wewe, siangalii picha za uchi kama wewe. Wewe uko kwenye njia sahihi, ila una mitamaa, unazini, una picha za uchi. Tukisearch simu yako ina message za mapenzi. Mimi njia niliyopotea ni kupotea bora sana. Wewe ondoka, nimekwambia kafuatilie wahubiri wenzako huko. Ndio maana si nyie watu, si mna roho gani? Waliopotea unawafuatia wa nini? Kwa sababu waliopotea hata maneno yao yatakuingizia upagani, unawafuatia nini? Mimi ndio maana nimekwambia sheria zako hizo unazosema sheria za vyombo vya habari, sijui sheria zote hizo za wazungu ni sheria zilizoundwa kutengeneza ukatili na roho mbaya. Ndio maana nimekwambia mahakamani tunaohukumiwa ni Waswahili, sheria kitabu kizima kinaandikwa Kiingereza. Wote tumesoma, si wote tunajua Kiingereza? Sio wote tunajua. Kwa hiyo sheria zako achana nazo, mimi sina haja nazo. Ikiwa zitaendana na Biblia sawa, hazijaendana vyovyote utakavyotaka. Hapa tulipo kwanza hakuna tulichookoa, hakuna tutakachookoa. Tukae kimya, hakuna tutakachookoa. Tufuate hizo sheria, hakuna tutakachookoa. Sembuse wakati tunapambana kusajili kanisa, ilichukuliwa katiba ya kanisa ambayo limeshasajiliwa, peleka pale, wanakwambia ana hii hapana. Sasa hiyo maana yake nini? Hiyo maana yake nini? Kama kitu ambacho ninyi wenyewe mlikikubali, mnasema hichi hapana, maana yake nini?
Maana yake nini? Mtu mmoja anasema, mchungaji angekuja kunifuata, tufanye marekebisho yapi wewe ufanye? Ufanye marekebisho yapi? Kama msajili mwenyewe anaulizwa, jamani, kosa liko wapi katika haya? Msajili anajibu kwamba hakuna kosa lolote, lakini ndio maana tuliwaambia serikali hii msipitishe. Kama mnataka mkamuulize huyo msajili Emmanuel Kihampa aeleze hayo maelezo manake nini, aeleze. Sisi tukiyapata hayo maelezo, najua mna hila nyuma yake na mnakusudia mabaya ambayo hata tukikaa kimya, hata tukiongea mnaloita neno la Mungu, mtatukamata tu. Hakuna namna tunaweza kuwa salama, ila tu mjue jambo moja, uovu na uovu hautakuwa salama. Enzi za kuishi kwetu, wote ambao mna comment fuata sheria, mmepotea, ondoka. Usipoondoka na kubloku, na kubloku. Mimi humu sijaja kuongea nitafute watu wa kusema wana umekosea, fuata sheria. Wapi Biblia hii? Wapi? Wapi? Kina Yesu wangeteswa, kina Paulo wangeteswa, wangekuwa wanaongea kila ambacho dunia inataka, wangeteswa. Wangeteswa na nani? Yaani ingekuwa injili ni kitu fulani, watu wanaupiga mwingi, wao wanaongea. Jamani, hata kama mnaupiga mwingi, mnapandisha umeme, unakatakata, lakini sisi huku hata kama umeme unakatakata, tunatumia tu vyombo, tunatumia umeme wa mbinguni sisi. Tunatumia umeme wa mbinguni. Kiujumla kuna watu kwa makusudi mnaumia, lakini mmeamua mvae ushetani, kuja kucomment ushetani ili kuharibu uelewa wa watu. Sasa mimi najua nia yenu mlionayo ni nia ya kubadili uelewa wanaonisikiliza au wanaonisikiliza ili waelekee upande wenu. Mimi nawaambia na wabloku tena, hata kama wewe ni viewer si unaangaliaga, sitaki mtu kama wewe uniangalie mimi, sitaki mimi. Mimi nataka waniangalie watu ambao roho nilionayo wanaweza wakapandikiziwa. Mimi nilimwangalia Mbarikiwa, nilipandikiziwa roho alionayo. Nataka waniangalie watu wa aina hiyo. Sitaki waniangalie watu ambao wao, fata walimu huko, fata walimu wako. Biblia inachosema ni kwamba mchungaji, kondoo anaifahamu sauti ya mchungaji. Hao ndio huwa wanamfuata mchungaji. Sio wewe ambaye ni mbuzi unataka ufate mchungaji wa nini? Utakuja kunisumbua. Sina haja na watu kama wewe, sina haja unisikilize. Sina haja ya viewers. Umstafuti viewers mimi. Maneno kama ninayoongea ni maneno ambayo mwenzangu tayari kakangu ampelekwa polisi, na nyewe wengine mlivyo wapagani na mishetani mnashangilia kwamba bado wewe utakamatwa. Ndio maana niliwauliza nyie nia yenu nini? Au na nyie ni mashoga? Kwa sababu mtu ameongelea, amehoji ushoga, nyie amekamatwa, mnafurahi. Mnafurahi na nyie ni mashoga? Na nyie mna maslahi na ushoga, mbona mnafurahi? Mbona mnashangilia kwamba Aheri amekamatwa? Kwani nyie mnapata faida gani? Unajua, ndio maana tunajiuliza maswali mengi sana. Yaani mtu umeongea uovu aina hii utatuharibia watoto. Kuna mtu unakuja na comment bado na wewe utakamatwa. Wewe na wewe ni shoga? Kama ni shoga potea, mimi sitaki kusikilizwa na wewe. Labda kama utabadilika, lakini vinginevyo potea. Sina haja na mtu kama wewe unifuatilie, sina haja. Sina haja, sina haja. Na ujue mimi hata hapa YouTube sika na kwamba labda ni sehemu natafuta viewers. Wanaotafutaga hawaongei maneno kama haya. Hawaongei maneno kama haya. Yaani kikosi kazi ndio mmeshapotea, mnazidi kupotea. Tuache tupotee. Yaani hapa kila mmoja aelekee uelekeo wake. Ndio maana Mbarikiwa aliwahi imba wimbo alisema wote ni mafala, ni machizi. Kila mtu anamuona mwenzake chizi. Wewe unayeona uovu unakaa kimya, mimi nakuona chizi, mimi ninayeona uovu naongea naona niona chizi. Kwa hiyo wote sisi ni machizi. Mwisho wetu ndio utakaoonyesha nani alikuwa sahihi. Wewe potea kwenye uelekeo wako na mimi nipotee kwenye uelekeo wangu. Au vinginevyo na wewe anzisha YouTube channel yako, anza na wewe kuongea na kutetea kwako. Ndio maana kuna wengine wanaongea humu na sisi tunaongea, kwa sababu kila mmoja anaongea mtazamo alionao. Lakini sio tu kuja unakuja tu kucomment, kuchallenge. Usije na hivyo vikomenti vyako. Usije wewe jua, usije. Mimi nishapotea. Nishapotea na sina haja. Haya, tukwambie nimepotea. Ila nimepotea, sina tamaa kama wewe. Nimepotea na sina haja ya kurudi kwenye njia. Ili sasa ndo waache kunifuatilia kabisa. Fuatilia hao wanaohubiri injili za kwenda mbinguni kwenye ulimwengu wa bangi. Endelea kuwafuatilia hao. Mi sina haja ya kurudi kwenye njia, wewe jua. Sina haja ya kurudi kwenye njia hiyo ya kurudi kwenye ulimwengu wa roho wa bangi. Mambo yanaharibika, unakaa kimya. Tuko rohoni, napigana katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho upi? Ulimwengu wa roho upi ambao unapigana? Mambo yanazidi kuharibika kwenye jamii, unapigana kwenye ulimwengu wa roho. Nimekwambia tafuta mwalimu wa kufundisha wewe. Mimi sikufai kwa sababu always kuna mijitu always Komenti zenu ni komenti ambazo ni komenti za kutukana, kuchallenge, kutukana, kuchallenge. Hata uelezee vipi, wao always kutukana, kuchallenge. Wewe ni shetani la aina gani wewe? Umemvaa shetani wa aina gani? Tunaelezea, tunasoma maandiko, kutukana, kuchallenge. Ondoka, kasikiliza wahubiri wengine. Kwani wahubiri wengine hawapo? Wana channel kubwa. Unakuja kufuatia channel ndogo kama hii ya nini? Wewe inakuhusu nini? Mimi wito nilioitiwa ndo huo. Mi Mungu aliyeniita ndo huyo. Iwe ni mbaya ni mzuri, utajaza wewe. Ondoka, kafuatilie wenye kipawa, wenye neno la Mungu, wenye uhalisia, wenye ufunuo. Mi ufunuo huo sina. Mi nachojua mahali panapotakiwa niongee, nitaongea hata kama madhara atanipata. Nisome kidogo andiko mara moja. Some kidogo andiko mara moja, kwa sababu mtu mwingine anasema sasa hasa wale ambao watakuwa na hasira siku za mwisho. Yaani watu kuna mijitu bwana mijinga. Siku za mwisho kutakuwa na watu wasioweza kujizuia. Ndio maana unaona unaongea hadi jasho na kutoka. We my dear, siku za mwisho kutakuwa na watu wasioweza kujizuia katika kukemea uovu. Ndio maandiko yamesema hivyo. Au yamesema siku za mwisho kutakuwa na watu wasioweza kujizuia katika kutenda dhambi. Siku za mwisho kutakuwa na watu. Haya ni siku za mwisho. Na huyo mtu nisiyeweza kujizuia ndo mimi hapa. Siwezi kujizuia nikiona uovu, kama Yeremia anavyosema, naona ni kama ndani yangu kuna waka moto, kwa sababu alimadamu kuongea uovu na kuyasema haya yamepelekea madhara. Baba yangu amepoteza mtoto, afu nataka tukae kimya. Ndo mimi hapa, siku za mwisho siwezi kujizuia. Nikusomee kidogo maandiko, kidogo tu maandiko, kwa sababu na wewe unasema kwamba na mimi siwezi kujizuia. Yohana 17 mstari wa 14. Yohana Mtakatifu 17 mstari wa 14. Mimi nimewapa neno lako. Yesu anawaombea wanafunzi, anawaombea kwa Mungu kwamba mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba watoe katika ulimwengu, bali walinde na yule mwovu. Narudia tena 17:14. Mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, umewachukia kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba watoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Nikwambie tu neno moja, tafuta watu ambao wao watakuwa wanaongea yanayopatana na ulimwengu uliojaa ndani yako, ila mimi usiendelee kunisikiliza. Mimi maneno yangu yatakuwa ni haya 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 kila siku, haya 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 haya, na nimeshawajulia, nitablock, msirudi tena kucomment. Yaani comment utakao comment hii clip ndio itakuwa ya mwisho. Nitakublock, hautaiona tena channel yangu, hautaiona tena. Wewe unafikiri tumefika hapa, tumefika hapa, tumefikishwa na Mungu wako unayemjua wewe huyo. Tumefika hapa kwa kuongea, tumekuwa hivi, tumebadilika hivi, tumepata ushuhuda huu, tumeacha zinaa, tumeacha kujizini, tumeacha kuangalia picha za uchi, tumeacha umalaya, tumeacha message chafu kwa kuongea. Kuna mtu aliongea, unasemaje wewe kwamba uovu? Nafikiri watu wanaacha uovu hivi hivi, wanaacha uovu, wamekomaliwa. Kuna mtu amejitokeza wazi wazi ameongea, ndio maana watu wameacha uovu. Unafikiri watu waliacha uovu tu hivi hivi? Mtu anaacha uovu kwa kuambiwa hili hapana, hili hapana. Biblia yetu tunayosoma, wafalme waliongoza kwa neno la Mungu. Sio nyewe mnamwabudu Mungu yupi? Mungu chawa ambaye na yeye ubaya wote unavyoendelea anasema tu kwamba hamna shida, hamna shida, waache, usiongee lote. Mungu mwoga, Mungu mwoga, sio Mungu yupi unaabudu? Haya, hii ndio itakuwa clip yako ya mwanzo na ya mwisho kucomment. Vinginevyo badilisha comment zako. Vinginevyo Biblia hii kuokoka ukoto ulikokoka. Biblia imeruhusu tutafute walimu tunaoendana nao. Biblia imeruhusu tufate mchungaji ambaye maandiko anasema kondoo waijua sauti ya mchungaji nao wamfuata. Mimi nitahitaji hao tu, sihitaji mbuzi. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana na onyesheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Nafahamu hapo tulipo ulimwengu wote unaenda kinyume na haki, lakini hatuna namna. Tutalazimika tujiisolate, tuanze kuishi ulimwengu wetu na nyie muishi ulimwengu wenu. Heri kila mtu afunguaye, atesaye, afiwaye na hata kufa katika Bwana tangu sasa.
apate kupumzika baada ya mateso yake ya matukano na dhiki nyingi. Katika dunia isiyoamini mwenye haki kuwa salama, katika dunia isiyoamini mwenye haki kuongea haki, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Maranatha.